Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So sasa ni maandamano, maandamano, maandamano. So pale Nairobi kumewaka mtu yangu, unaona? Hizo maandamano tu zote ni za Justice for Albert Ojwang. So hiyo maandamano kwanza inafaa ikuwe warning kwa President Ruto saizi penye yako akiwatch hizo maandamano, inafaa ajue kwamba 25th June ni anniversary ya what happened last year. So kulingana na hizi maandamano vile zinaenda, hadi kitu ili happen last year, hiyo si big deal. Kitu ita happen sasa this year ndio inafaa akuwe na stress kuihusu ni nini itafanyika this year before 25th June. Unaona, then kwa hiyo maandamano nimeona kuna vile makarau bado wanakuwa wanatumia force, makarau bado wanakuwa violent na watu wako peaceful. Hata tukikuja police station tuvunje gate tuko peaceful, hivyo ndo peace yetu iko. Sasa inafaa government ijue venye ita operate tu na hivyo. So the moment wanatupa tear gas hivi, hasira inaongezeka kidogo. Kama ilikuwa tumekuja kunini kuvunja gate peke yake, sasa itabidi pia ma buildings ziangushwe. Nimeona kwanza kuna video fulani hivi wametupa tear gas, kijana kokota tear gas direct kwa polisi. Ai, makofi makofi ya shangwe ya Nyayo. Sasa huyo kijana bana, kijana amevaa shati ya blue, ati tear gas imetupwa mbele yake, akaiokota soft tear gas kwa makarau, tena inabidi makarau watoke mbio. So mi nashangaa nyi mapolisi mnarushia watu kitu yenyewe wenyewe hamwezi ishikilia, hamwezi handle. So mbona mnatoroka tear gas na nyinyi ndio mnarusha? Nasemanga promise and delivered. Huyo kijana amesababisha hiyo shit. Na bado nimeona magari mbili, sijui tatu ama nne ama tano zimechomwa. Unaona? So nataka kusema watu wenye wamechoma hizo gari si ma Gen Z. Watu wenye wana protest ni ma Gen Z na Wakenya wenye wana demand justice. So watu wenye wamechoma hizo gari ni magoon ambao wametumwa na serikali, ndo sasa wa declare kwamba hizi protest ni illegal ama zimekuwa violent, oh sijui zinakiuka nini, ndo waziban. Juu nakumbuka kuna time sijui ni IG ama DCI boss ama nadhani ni Inspector General aliban nini any protests within Nairobi CBD akisema ati yo ni illegal. Lakini saa hii tumewaconfirmia kwamba hizo vitu zenyu zenye mnaban mnajibania nyinyi wenyewe. Ikifika time sisi tunataka kuingia kwa streets, tutaingia kwa sababu tuna demand justice, na hatutaacha kudemand justice kwa sababu hiyo ndio kitu inatuweka hai. Hakungekuwa na justice, sisi wote hatungekuwa hai. Unaona? So Albert Ojwang penye yako, yeye ni hero mkubwa sana, na juu yake hatuwezi mwacha hivyo. Unaona? Only because of one tweet mnamuua. So ndo maana tunapigania Albert Ojwang. Na hizo maandamano zitakuja kwa wingi, zitaendelea na zitaendelea na zitaendelea. Then bado nimeona timu nataka mmetenga pesa ya mapolisi ku monitor social media. Unaona? Ku monitor social media. Kwa nini mna monitor social media? Na mtakuwa mna monitor kina nani? Mtakuwa mna monitor TikTokers wenye wana dance ama nini macomedian? Mtakuwa mna monitor anybody who criticizes the government. Unaona? So hiyo inamaanisha sasa mnataka kutoka kwa era yenye ati hatuwezi bonga, hatuwezi criticize government. Mtu yote aki criticize government mtamtafuta vile mlitafuta nani? Albert Ojwang. Na ukumbuke hii budget imewekwa one day after Albert Ojwang ameuawa. So inamaanisha kwanza nyinyi government, serikali mzima hamna mercy na hamregret kitu mmefanya. Na kwa sababu hamregret, sisi tunataka kufanya kitu moja yenye sasa mta regret until tuone mmeregret na mmefuta wase wote wale kina IG. IG tunataka resign, Deputy IG tunataka resign, DCI boss Amin huyo kipara tunataka resign, na mwisho wa siku bado ni Ruto must go, Ruto mwenyewe pia aende. Hivyo ndo tuna.